Sydney Chazima, NTV.
Naam, hayo yakijiri, hisia kinzani zimetolewa kutokana na hatua ya mahakama kusitisha serikali kuwatoza pesa za nyumba kwa bei nafuu kupitia naibu rais Rigathi Gachagua. Serikali imekosoa vikali mahakama ikisema hatua hiyo itahatarisha mpango wa serikali wa kuwajengea Wakenya nyumba za bei nafuu. Hata hivyo, mrengo wa Azimio umeonekana kufurahia hatua hiyo ukisema ulionya serikali dhidi ya kuwatoza Wakenya pesa hizo, haswa wakati huu mgumu wa uchumi uliozorota, lakini hawakutilia maanani mateta ya Wakenya.
I am aware that people have gone to court to try to suspend the housing levy and to sabotage the housing program. Much as we respect the independence of the judiciary, I want to request our judges to exercise judicial discretion and not sabotage that program. We have thousands of young people today who are now engaged in a housing program.
Nchi gani inaweza wakati wa shida kama sasa kupandisha ushuru? Wengine wanaleta economic stimulus, sio kufanyia wananchi madharau na dhuluma ya kuongeza ushuru. Tukajaribu kuwaeleza, hawakusikia. Leo hii nashukuru Mahakama Kuu, the next court in line, our appeal court judges wamekubaliana na msimamo wa Azimio la Umoja wa Kenya, wakatupilia mbali ushuru wa inaitwa in housing tax.
And my plan is that by 2027, you will have half a million people working. That is the plan. I know the court have said we should go and readjust the law to make it aligned appropriately. That we are going to do so that the 120,000 people can become 200,000 and can become 500,000 in the next 5 years, because if we don't engage these people in productive work, they will become a very big challenge to all of us.
Na tukiachana na hayo, huenda mrengo wa Azimio ukarejea kwenye maandamano.